Kuhusu yule mwenye kusomea ruqya, mwenye kusomewa, pahali pa kusomewa na kile ambacho kinasomwa. Mambo haya manne ni muhimu sana yaangaziwe vizuri. Yule mwenye kusoma awe anasoma kwa ikhlas, itakuwa uzuri ikiwa yuko na udhu na kadhalika, na ajue kwa sio yeye ambaye mwenye kuponyesha, mwenye kuleta shifa ni Mwenyezi Mungu. Allahumma anta shafi la shifaan illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Allahumma anta shafi, ewe Mwenyezi Mungu wewe ndio mwenye kuleta shifa. Wa idha maritu fa huwa yashfin, nikiwa mgonjwa yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuleta shifa. Kwa hivyo mwenye kuleta shifa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtu afanye juhudi kulingana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mwenye kusomewa aitakidi kwa inayoleta shifa ni Qur'an na sie yule mtu, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ndio atapata shifa. Ikiwa ni mwanamke awe amevalia vizuri, mathalan amejitanda vizuri, ndani inapendekeza awe amevaa suruali kama tracksuit na kadhalika, kwa sababu wengine wakipandisha huwa hawajitambui wala hajijui. Ikiwa ni mwanamke awe hakuna khalwa peke yao, lakini mathalan kuna wengine ama kuna mahram yake katika kile kikao. Pahali pa kusomewa na Muislamu wala sio kwa Muislamu yote yafaa, kama ile hadithi Sheikh Ahmad aloitaja ya Abi Said al-Khudri, wale jamaa waliokataa kuwakaribisha masahaba, kisha yule mkubwa wa kijiji alipoumwa na nge wakajaribu dawa zote asipoe, mpaka mmoja akatoa suggestion kwa nini tusiwaulize wale Waislamu. Abi Said al-Khudri radhiallahu anhu akasoma Surat al-Fatiha na akamtemea mate na akapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo awe ni Muislamu awe si Muislamu, na ni da'wa.
Naam.
Na nishawahi kuona pasta amemleta binti yake, na yeye mwenyewe ni pasta.
Naam.
Binti yake asome ruqya na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akapona.
Kapona.
Wao wenyewe kuna thika na Waislamu kwa sababu yeye mwenyewe amejaribu hakuweza. Alafu kinachosomwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kama Sheikh alivyo tusomea, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lilmu'minin, tumeteremshia Qur'an, Qur'an ndio shifa. Kwa hivyo kinachosomwa ni Qur'ani na zile hadithi maathura ambazo zimepokewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Jazakumullah khair.
Naam, jazakumullah khairan na baraka.